Tunalo somo mbele yetu, na somo hili lina kichwa kinachosema Kanisa la Mungu la Mwisho. Kanisa hili linapatikana wakati wa mwisho, na kanisa hili limetajwa wazi sana kwenye unabii wa Danieli na Ufunuo. Huu ni unabii unaohitajika sana kwangu na kwako kuweza kufahamu mimi ni nani, nimetoka wapi, ninaenda wapi. Ujumbe huu unakuja kwetu ukiwa wa muhimu sana, kwa sababu aliyeuleta ni wa muhimu sana, ambaye ni mwenye kanisa, na anauleta miaka mingi kabla ya wakati wake, lakini anauleta kwa ajili ya wakati huu wa mwisho. Wewe na mimi tumebarikiwa kuwepo wakati wa mwisho, na ujumbe unasisitiziwa kwamba ni muhimu kwetu kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho. Ni muhimu kufahamu wakati wenyewe ni wa mwisho na una sifa zake. Wakati wa mwisho una sifa zake, na Biblia imeelezea siku za mwisho, sifa zake zikoje, watu wa wakati wa mwisho wakoje. Lakini haikuishia tu hivyo, imeelezea wakati wa mwisho kanisa la Mungu litakuwaje. Napozungumzia kanisa la Mungu litakuwaje, kanisa tunazungumzia watu wa Mungu watakuwaje. Wewe na mimi tutakuwaje wakati wa mwisho? Kanisa la Mungu wakati wa mwisho, tumesoma ile Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 17. Hiyo tutasoma. Hata kama uko kule nyuma na unaweza tu sauti yako ikasikika nikaisikia, nitairudisha kwa microphone hii hicho unachosoma. Kwa hiyo karibuni sana. Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kuliona, somo hili hasa limekusudia kufahamu. Ndio maana tunaimba wimbo namba 127, ni salama rohoni mwangu. Limelenga kutusaidia kuelewa tuko salama mikononi mwa Yesu, tuko salama. Somo hili limelenga kutusaidia kujua kanisa hili la Mungu la mwisho ni lipi hasa, sifa yake hasa ikoje, linapitia nini hasa. Na kwa kusema hivyo, linabagua somo hili, linabagua kile ambacho watu wanadhani ndicho wakati sio chenyewe kuhusu kanisa la Mungu la mwisho. Baadhi ya Waadventista, sio wote, sio wote, wanajaribiwa kuliona kanisa la Waadventista ni Babeli. Ni tafsiri zao. Kwa nini wanadhani ni Babeli? Wanadhani ni Babeli kwa sababu kuna maelezo haya: si moto, si baridi. Lakini ukisoma Biblia haitambui hicho, kwa sababu Babeli, wanaojua Babeli iliyojengwa na Nimrod mara ya kwanza baada ya gharika, mara ya pili ikajengwa na Nebukadreza karne ya 7 kabla ya Kristo, tuseme karibu miaka 605 hivi, wakati Nebukadreza ndio tu ameingia kwenye utawala, ambayo ilianguka ama ikaangushwa na Wamedi na Waajemi. Hii Babeli ambayo ndio mwandishi wa Ufunuo amekoleza sana Babeli, anasema imeanguka. Ukisoma Babeli na Yerusalemu, kwa sababu ni miji miwili mikuu, Babeli mkuu, Yerusalemu mpya inayotajwa kwenye Biblia. Kwa hiyo mtu akisema Babeli, anachotafuta Kwa mtu anayesikia ni ukweli kwamba haelewi sifa za Babeli na haelewi sifa za Yerusalemu mpya. Kwa sababu Babeli, kinachofanya iitwe Babeli, jambo kubwa na la kwanza, haina amri za Mungu. Haina. Jambo la kwanza kabisa, haiishi neno la Mungu. Ndio maana kinaitwa kikombe cha washerati wake, mafundisho potofu. Lakini hao ni wachache sana. Idadi inaongezeka kwa baadhi ya Wakristo wanaoliona kanisa hili na wanaliita ni Laodikia, ambayo pia ni uongo mkubwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato sio Laodikia. Mara chache nimepata nafasi ya kusikia watu wakisema hivi, na kinachowaletea shida wakadhani Laodikia wanaposoma historia ya kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3, makanisa 7, wanaona Laodikia ni kanisa la 7. Na kwa sababu hatuna kanisa jingine katika kitabu cha Ufunuo 2 na Ufunuo 3, hatuna kanisa jingine kama Laodikia. Kwa hiyo wanaona Seventh Day Adventist Church ni Laodicean Church, ndivyo wanavyoona. Lakini kinachowahamasisha wakati mwingine wadhani hivyo ni nini hasa? Wananukuu baadhi ya maandishi ya Ellen G. White, na wanaponukuu kosa lao ni moja, wanashindwa kuelewa anachokisema hapo wanaponukuu. Na ninazo hizo nukuu nyingi hapa. Na usishangae kiongozi wa kanisa, usishangae mchungaji, usishangae mzee wa kanisa, mwinjilisti akishika mikrofoni kama hii kwenye mimbari kama hii na kuita kanisa ni Laodikia. Ni uongo mkuu. Seventh Day Adventist sio Laodikia. Na ndio maana hili somo ni la muhimu sana. Sio Babeli, sio Laodikia. Kanisa hili limezaliwa lini hata likaitwa kanisa la Mungu wakati wa mwisho? Kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, ama cha Danieli na cha Yohana, ni kitabu kimoja. Cha Danieli kinaitwa cha unabii, cha Yohana kinaitwa cha ufunuo. Ni cha ufunuo kwa sababu kinaweka wazi yale yaliyowekewa muhuri. Kitabu cha Danieli. Kile kitabu cha Danieli sio chote kilichowekewa muhuri, ila ni ule ujumbe uliohusu wakati wa mwisho. Wewe unaposoma ile Danieli 12 mstari wa 4, kiwekee muhuri kitabu, si chote, ni yale mambo yote yaliyohusu wakati wa mwisho. Na unayaona katika Danieli sura ya 12 mstari wa 4, 12 mstari ule wa 7, unayaona Danieli sura ya 8 na mstari ule wa 17, mstari wa 19, mstari wa 23. Alitamani sana aweze kufahamu, na Biblia inasema, Gabrieli, mfahamishe mtu maono hayo, maana ni ya wakati wa mwisho. Danieli 8, 17, 19, 23. Kwa hiyo wakati wa mwisho umetajwa mara nyingi sana katika Danieli.
Maana haya mafungu matatu, sura ya 8 imetaja wakati wa mwisho. Danieli sura ya 11 mara mbili ikitajwa wakati wa mwisho. Na hii ya pili ile mstari wa 40 wakati wa mwisho Danieli 11. Ikarudiwa sura ya 12 ikatajwa mara mbili, mstari wa 4 na mstari wa 7. Na yote hayo ukitaja, ukisoma, anaambiwa ni mambo ya wakati wa mwisho. Wewe utapumzika uende zako kwa amani. Haya mambo ni ya wakati wa mwisho. Sasa hayo mambo ya wakati wa mwisho ni yapi? Sasa kwa sababu haya yanapoisha ndipo kanisa la wakati wa mwisho linatokea. Na ili tuweze kuitofautisha na Laodikia, lazima uangalie kwamba Laodikia sio kanisa la Mungu la wakati wa mwisho. Usipoangalia unayachanganya haya. Biblia inaiita tu hivi katika Ufunuo 17 na sura Ufunuo 12 na mstari wa 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio? Na ndio
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
joka akamkasirikia mwanamke. Na joka katika mstari wa 12, soma hapo Bunya, mstari wa 12 sura hiyo hiyo. Joka huyu ni nani huyu?
Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata nchi.
Ndio aitwaye nani? Afanyaye nini? Aha, huyu joka anaitwa joka wa nini huyu?
Zamani.
Jina jingine anaitwa na Ibilisi, jingine Shetani.
Shetani.
Kwa hiyo unaposoma joka akamkasirikia mwanamke, akaenda zake afanye vita na uzao wa mwanamke. Na ule uzao wa mwanamke wanazo sifa mbili: wazishikao amri za nani?
Za Mungu
Na wana ushuhuda wa Yesu.
wa Yesu.
Huyu mwanamke ametajwa sura hiyo ya 12, amesimama juu ya mwezi, amevikwa jua, juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, na ni mjamzito huyu, akiwa anaumwa katika utungu kuzaa. Ishara ya pili ikaonekana, joka kubwa jekundu. Rangi nyekundu katika Danieli na Ufunuo haizungumzii damu, inazungumzia mateso. Kwa hiyo joka huyu ana sifa ya kutesa, akawa tayari ammeze yule mtoto atakayezaliwa. Lakini alipozaliwa yule mtoto akanyakuliwa mpaka kiti cha enzi, akaenda apigane vita na mwanamke huyu. Afunua mto, weka maji ya meze mwanamke. Ardhi ikamhurumia mwanamke, ikapasuka na maji yote yakamezwa. Lakini katika hayo yote akaona ameshindwa kumkabili mtoto na kumwangamiza, ameshindwa kumkabili mwanamke ambaye kwa hakika mwanamke katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo, na kwa hakika Biblia yote hata Agano la Kale inataja mwanamke kimaanisha kanisa. Utaona Bikira safi, binti Sayuni, Yerusalemu, utaona lugha hizo. Wakati mwingine kwa kiasi inaitwa kahaba. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kina wanawake wawili, sura ya 12 na sura ya 17. Kwa hiyo wa 12 anaitwa mwanamke safi, maana amevikwa jua. Jua ni chimbuko la nuru, lakini amesimama juu ya mwezi, mwezi una aksi nuru, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Na nyota katika kitabu hiki cha Ufunuo inamaanisha malaika. Na zile taji ni za ushindi, kwa sababu lugha ya Kiyunani ina maneno mawili tofauti yanayohusu taji. Neno moja inaitwa Stephanos, ambayo ndio hii unayoiona taji ya nyota 12, lakini neno jingine inaitwa diadema, ambalo inamaanisha pia taji.
Kwa hiyo ukiona huyu mnyama ana vilemba 10 katika Ufunuo 15. Wametafsiri kama vilemba lakini taji. Neno lilotumika pale ni diadema. Wakati kwenye anapozungumzia washindao watapewa taji, atumii diadema, anatumia Stephanos. Na ndio maana ya maneno Stephen, maneno Stefano ni maneno ya Kiyunani. Stephanos ina maana ya taji anayoipata mtu baada ya kushinda. Lakini diadema ni ile wanayovikwa watawala. Sio kwamba walipigana vita, hawajapigana mieleka, hawajashinda na popote, ila wanavikwa hiyo inaitwa royal crown, sio victor's crown. Kwa hiyo ya washindi inaitwa Stephanos, hii ya watawala inaitwa diadema. Sio kwamba wameshinda chochote. Kwa hivyo huyu mwanamke ana Stephanos, maana yake amepigana vita kama kanisa. Na hivyo baada ya kuona mchakato huu wote katika Danieli, Ufunuo sura ya 12, soma mstari wa 6. Ufunuo 12 mstari wa 6. Huyu mwanamke ni wa wakati gani huyu? Maana tukifahamu mwanamke huyu ni wa wakati gani, ndipo tujue uzao wake waliosalia, kwa sababu wanakuja baada ya mwanamke huyu. 12 na mstari wa 6.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260
Ndio. Ndio. Siku 1200 na ngapi?
na 60
Na 60. Amekimbilia wapi msomaji?
nyikani.
Nyikani. Soma mstari wa 14 sura hiyo.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo.
Aha. Tai yule mkubwa aruke. Hapa analishwa nyikani kwa wakati, nyakati ngapi na nusu nini? Kule tumeambiwa siku 1200 na ngapi?
Na 60.
Na 60. Kwa nini anaita nyikani? Kwa nini anatumia neno nyikani? Ufunuo 13 mstari ule wa 5.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kufuru.
Aha. Kufuru.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42
Miezi 40 na mingapi?
na miwili
Na miwili. Huyu mnyama akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 40 na mingapi?
na miwili.
Rudi Ufunuo sura ya 11, soma mstari wa 2 na mstari wa 3. Hapa vinatajwa vyote kwa pamoja.
Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, na wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Usipime. Hapa alisema mwanamke anateswa kwa miezi 40 ngapi?
42.
Huku anasema ni mji utakanyagwa kwa miezi 40 ngapi? Picha hiyo hiyo, miezi 42. Kule ametumia mwanamke, huku ametumia mji. Wataukanyaga. 12, 13 mstari wa 5, amepewa kufanya hayo yote kwa miezi 42. Mstari wa 3.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, na watatoa unabii siku 1260.
Mashahidi wake wawili. Sura hiyo inazungumzia utendaji wa Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale. Ndani ya kipindi cha kufanya hiyo kazi, wataitenda kanisa likiwa jangwani, mji ukiwa unakanyagwa. Miezi 42. Sasa hapo anasema watafanya kazi hao mashahidi wawili kwa siku ngapi, msomaji?
1260
1200 na ngapi?
na 60.
Miaka siku 1260 katika Ufunuo 11 mstari wa 3 ni sawa na siku 1260 katika Ufunuo 12 na mstari wa 6. Kwa hiyo wakati huo Biblia inaruhusiwa wakati mgumu sana. Kanisa liko nyikani. Miezi 42 ya Ufunuo 11 mstari wa 2 ni sawa na miezi 42 ya Ufunuo 13 mstari wa 5. Nguvu na utesaji wa mnyama aliyetoka majini akatesa ulimwengu wa kikanisa, wa kidini.
Alipewa uwezo afanye hivi kwa miezi 42. Lakini tukaona pia Ufunuo 12 mstari wa 14 ni wakati, nyakati na nusu nini. Sasa ili ujue nani anafanya hayo yote, rudi Danieli sura ile ya 7, soma mstari wa 25, kisha twende Danieli sura ya 8. Anasema,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
anazungumzia juu ya pembe ndogo, atanena maneno kinyume chake aliye juu. Mbili,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
hapa lugha iliyotumika atadhoofisha watakatifu. Sura ya 11 atakanyaga. Sura ya 12 atakuwa nyikani mwanamke. Sura ya 7 ya Danieli atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Alafu
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
tashughulikia majira na sheria.
na watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Watatiwa mikononi mwake kwa wakati moja, nyakati ngapi? Mbili na nusu wakati. Kule Ufunuo ametumia mwanamke ataenda nyikani. Kwenye Danieli anasema hapana, hiyo nyikani ni nini? Watadhoofishwa, watadhoofishwa watakatifu wake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Danieli 12 mstari wa 7. Lugha nyingine naiongezea hapa. Hapa ametumia neno kudhoofisha. Sikia hapa pia malaika Gabrieli anamwambia Danieli ni nini? Anafafanua zaidi. Danieli 12 na mstari wa 7. Kumbuka.
Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu zao watu watakatifu
Aha. Ndio. Akaapa. Akasema ndio takuwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hapo ametumia neno moja, baada ya kuvunja nguvu zao watu gani?
watakatifu,
Kule mstari wa 25 sura ya 7 anasema watadhoofishwa watakatifu wake. Sura ya 12 mstari wa 7 watavunja nguvu za watakatifu. Baada ya kuvunja nguvu za watakatifu ndipo wakati wa mwisho unafanyaje? Unaanza. Na ametueleza wakati, nyakati mbili na nusu mbili, nusu wakati. Malizia hilo fungu
ndipo mambo yote hayo yatakapotimizwa.
yatakapotimizwa. Kwa hiyo wakati wa mwisho unaanza baada ya wakati, nyakati mbili na nusu mbili. Kwa mujibu wa Danieli na Ufunuo ni baada ya mwanamke kwenda nyikani, baada ya kudhoofishwa watakatifu, nguvu zao kufanya nini? Kuvunjwa. Na kwa sababu hiyo hapo kipindi hicho kitatumia muda gani? Wakati, nyakati mbili na nusu mbili. Neno wakati katika Danieli sura ya 7 neno la Kiaramu, yaani neno la Kikalidayo, Aramaiki. Hilo neno lina maana ya mwaka, inaitwa ida. Kwa hiyo anaposema wakati, anaposema nyakati mbili, anaposema nusu wakati, anazungumzia wakati moja, nyakati mbili, nyakati miaka miwili, nusu wakati ni nusu mwaka, ida. Kwa hiyo wakati, nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 14, na ni sawa na Danieli sura ya 7 mstari wa 25, wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na unajua sura ya 7 anaelezea utendaji wa pembe ndogo iliyoibuka kwa kushusha tatu ikazing'oa. Ile pembe ina macho halafu ina mdomo. Macho katika Biblia Agano la Kale ni utambuzi wa mambo ya kiroho. Ndio maana manabii zamani walijulikana kama waonaji. Ukienda Samueli ya kwanza utakuta Sauli anaulizia kuna muonaji hapa jamani, akiulizia habari za Samueli. Manabii waliitwa waonaji, wanaoona mambo ya ulimwengu katika muktadha wa kimbingu. Kwa hiyo hii pembe ndogo inatambua mambo matakatifu, inaelewa ukweli wa neno la Bwana, ina macho. Lakini pia akatutajia Akatutajia ina kinywa. Kila akisema kinywa cha kunena maneno makuu ya nini? Makufuru. Na kufuru maana yake tukana Mungu. Kwa hivyo ina utambuzi wa kidini, utambuzi wa mambo ya kiroho, lakini inamaanisha kinywa, mamlaka, mamlaka yanayokinzana na ya Mungu. Bahati mbaya hii pembe haina masikio, ina kinywa, maana yake ina mamlaka, ina macho, inaelewa ukweli wa neno la Bwana, ila haina masikio, haisikii. Mfumo kama mfumo wa kidini huu unaofuata unasogea kuja huu, hauna masikio, hautabadilika, ila umoja mmoja ndani yake watakapomsikia watamwitikia. Lakini mfumo hauna masikio. Huwezi ukabadilisha mfumo wa kidini unaokuja mbele yetu, hauna masikio. Kwa hiyo utendaji wa pembe ndogo Danieli sura ya 7 ukarudiwa Danieli sura ya 8. Sura ya 8 pia inataja pembe ndogo. Hebu soma mstari wa 17, soma mstari wa 19, soma mstari wa 25.
Basi alipokaribia mahali niliposimama, nami naliogopa nikakaribia, nikaanguka kifudifudi, lakini aliniambia, fahamu, ee mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho.
Aha. Ndio. Aliniambia fahamu. Ndio. Wakati wa mwisho.
Basi alipokuwa akisema nami, nalishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ulielekea nchi.
Ndio. Nikafanyaje?
Lakini alinigusa, akanisimamisha wima, akaniambia, tazama, nitakujulisha atakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu,
Alinigusa. Ndio. Kaniambia mstari wa 23. Takujulisha mambo ya wakati wa mwisho. 23.
na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao
Atasimama nao.
watakapotimia ufalme mwenye uso mkali, afahamuye mafumbo,
Aha. Ndio maana ana macho katika ile pembe, anaitwa mfalme mwenye uso mkali, anafahamu mafumbo, atasimama.
atasimama.
Mstari wa 24, asimami tu hivi hivi, anasema kufanyaje?
Nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Ndio. Ni kwa uwezo, sio kwa uwezo wake.
Naye ataharibu kiasi cha kustajabisha watu
Atatishia watu kuharibu, atafanikiwa.
na kufanikiwa na kutenda apendavyo.
Ndio.
Naye atawaangamiza waliohodari na watu watakatifu.
Hapa ametumia neno atawaangamiza walio nini?
Hodari, watakatifu.
Hodari na watu gani? Watakatifu. Mstari wa 25.
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake.
Yaani kwa mashauri ya mfumo huu wa kidini atafanikisha hila katika serikali za kidunia, katika siasa za kidunia, atafanikisha hila.
Naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake.
Ndio.
Naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama.
Hali yao ya salama.
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Atashindana na huyu Mungu aliye mkuu wa wakuu,
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
atavunjika. Hana ile kuvunjika kwake sio juhudi ya mwanadamu. Ndio maana unaona ajali ya jiwe toka angani ile Danieli sura ya 2, aliona jiwe linachongwa bila kazi ya mkono wa mwanadamu. Na sura ile ya 7 nikaona viti vikawekwa, hukumu ikawekwa, wakaondolewa wote. Sura ya 8 atavunjika bila kazi ya mkono. Sura ya 11 mstari wa 45 ataifikia ajali yake mwenyewe, hakuna atakayemsaidia. Hiyo yote inaelezea Mungu ndiye atakayesimamisha uwezo wake na kumfikishia mwisho. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatajwa kwenye Danieli utakaomalizwa na uwezo wa Mungu, ila utadhoofisha watakatifu, ila utavunja nguvu zao, ila utawaangamiza walio katika hali ya salama, na kwa ushawishi wake utafanikisha hila mikononi mwake. Ikiwa hiki ndicho kinachofanyika wakati nyakati mbili na nusu nini, ambayo ni sawa na miaka mitatu na nusu. Ndio maana mwaka mmoja una miezi 10 na ngapi?
Kalenda ya Kiebrania sio hiyo unayotumia Gregorian ambayo ina siku 28 Aprili, Februari nadhani, na 29 mwaka mwingine, ambayo ina siku 31 baada ya miezi. Kalenda inayotajwa hapo sio ya Gregorian, ni kalenda ya Kiebrania ambao mwezi una siku 30 na hauna pungufu wala hauna ziada. Kwa hiyo miaka mitatu na nusu, mwaka mmoja miezi 10 na mingapi? 10 na mingapi? Miaka mitatu, 12 mara 3 ni 30 na ngapi? Nusu wakati miezi 12, jumlisha 36 ongeza 12, unapata miezi 40 na ngapi? Ndio maana unaiona Ufunuo 12, unaona Ufunuo 12 miezi 42, unaona Ufunuo 11 mstari wa 2 miezi 42. Ni lugha hiyo hiyo ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati, lakini miezi 42 ni sawa na mara 30, kila mwezi siku 30. Kwa hiyo ukichukua sifuri ukaitoa mbali, kufanya mahesabu tu, sio ya darasani, ndio inakufanya hiyo miezi 42 mara 3. 2 mara 3 ni ngapi wasomaji? 6. 4 mara 3 ni ngapi? 126, ongezea ile sifuri uliyoachana nayo, unapata 1200 na ngapi? Hiyo ndio lugha ya Ufunuo 11 mstari wa 3. Hiyo ndio lugha ya Ufunuo 12 mstari wa 6. Siku 1260 ni sawa na miezi 42, ni sawa na wakati nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho ndipo wakati wa mwisho unaanza, kwa mujibu wa Danieli sura ya 12 mstari wa 7. Kwa mujibu wa Danieli sura ya 4 12 mstari wa 4, wakati wa mwisho unaanza baada ya wakati nyakati mbili na nusu wakati, baada ya kuvunja nguvu za watakatifu, baada ya kudhoofisha watakatifu wake aliye juu. Na kipindi hicho kilianza lini? Kwa mujibu wa Danieli sura ile ya 7 unakiona ni kinaanza mwaka 1798, wakati wa mwisho unaanza, kwa sababu kung'olewa kwa zile pembe, pembe ya mwisho ilimalizika mwaka 538 baada ya Yesu, na ndipo ukijumlisha siku 1260, ambao siku moja ni mwaka mmoja kwa mujibu wa Hesabu 14 mstari wa 34 na Ezekieli 4 mstari wa 6. Siku moja ni sawa na mwaka, na hiyo ndio inakufanya kuwa sio siku 1260, ile inakupeleka miaka halisi 1260, na ukijumlisha 538 inakupeleka mwaka 1798. Kwa hiyo kanisa la Mungu wakati wa mwisho linakuja baada ya mwaka 1798. Kwa hiyo waliteswa kwa sababu gani? Ufunuo 12 mstari wa 17, wana sifa ni mzao waliosalia, waliotokea, wana sifa kama yule mwanamke waliyepitia kipindi cha miaka 1260, miezi 42, wakati nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo unajuaje walikuwa na sifa hivi? Walikuwa wanashika amri za Mungu na wana ushuhuda wa nani? Kwa hiyo unaposoma Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 17, joka akaenda afanye vita na uzao wa mwanamke waliosalia. Maana yake kumbe kuna uzao wa mwanamke, kuna kanisa linalotokea baada ya mwaka 1798. Wana sifa za wakati ule waliokuwa wanateswa, wanachomwa moto, wanachinjwa wakiwa hai, wanachunwa kwa misumeno na kila chochote. Hawa watu wana sifa ile, na joka ana vita na watu hao. Si wanaozisikia wanazielewa, wanashika amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kanisa hili la Mungu linaanza wakati wa mwisho. Hili kanisa lina sifa mbili, linashika amri za Mungu na lina ushuhuda wa Yesu, sio Laodikia ambayo si moto si baridi. Naomba usikize vizuri, hili si moto sio baridi, ni tofauti wazao wa mwanamke waliosalia wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu hawawezi kuwa vuguvugu. Sio vuguvugu hao. Shetani hana vita na vuguvugu. Vuguvugu hana shida popote kwa Ibilisi.
Hawa ni waliosalia, wanashika amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Hili ni kanisa letu waliosalia, na wakati huo wa mwisho wa wakati unaanza, ndiko likotokea, lilitoka ndani ya kipindi cha mateso, na nguvu za wateule zilipokuwa zinateswa, walipewa wafanye kipindi hicho. Joka alipotesa na hakufanikiwa, bado kuna kanisa wakati wa mwisho. Kanisa waliosalia sio kanisa la Laodikia. Yanirudi sura za awali kabisa za Ufunuo. Nipite na wewe kidogo tu hapa. Laodikia ni kanisa la Kikristo in totality. Unaposoma ile mwongozo wa kanisa, kuna misingi miwili inahusu kanisa. Wa kwanza huwa unaisema tu kanisa, the church. Halafu unaofuata waliosalia na utume wao. Na ngoja nenda uangalie vizuri pale ile imani ya msingi 28. Hii miwili inayofuatana, moja ni kanisa. Ile kanisa manake ni kanisa la Kikristo, Waadventista, Walutheri, Waanglikana, Full Gospel, yani madhehebu yote ya dini ya Kikristo. Ndio maana tunapofanya meza ya Bwana, ikiwa wamebatizwa huko wanakotoka, wanashiriki na sisi hapa. Kanisa hili linatambua hilo ni kanisa la Mungu ambalo ni kubwa mno. Halafu inayofuata imani ya msingi inasema waliosalia na utume. Kwa hiyo unapoona mtu anasema hawa nao hawa ni Laodikia, hapana. Hili kanisa ambalo unaona lisoma pale, hili kanisa ndilo ambalo linatajwa kanisa kipindi cha mwisho kama Laodikia, ambalo lina shida hizo. Na Mungu alipoona hivyo akaliinua kanisa, kundi katikati ya kipindi hicho litakalosafiri wakati wa mwisho, ili kuleta habari njema kwa wenzao na wengine, usafi wa mafundisho ya kweli. Waadventista wa Sabato, pengine hata hujui historia huenda hili jina lilipatikanaje. Nadhani unaweza, watu wengi hawajui historia, lakini sina muda wangu wa kuzungumza historia Seventh Day Adventist ilipotokea, kwa sababu watu wanafikiri ilikuwa ni akili ya wanadamu kwamba hili jina lilikujaje, kwa nini Seventh Day Adventist. Lakini wakati inatokea wakati huo ni ndani ya vuguvugu la William Miller. Jinsi Mungu alivyoileta kwa design ya pekee, huwezi amini. Kanisa hili ni maalum si kwa sababu ya kuokolewa. Kanisa hili ni maalum kwa sababu ya wito na utume waliopewa maalum kwa wakati wa mwisho. Na kwa sababu hiyo linao wito kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo Ibilisi ana vita na kanisa hilo kwa sababu lina sifa hizo mbili: wanashika amri za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu. Na sasa hebu msomaji rudi Ufunuo 1. Ufunuo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndio? Ndio?
Heri asomaye na wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu.
Wakati ukaribu. Sasa kwa nini anazungumza habari hizi? Heri asomaye, wao wasikiao. Anasema hiki kitabu hakihusu chochote. Naomba msikize vizuri watu wa Bwana. Hiki kitabu cha Ufunuo kinahusu Yesu na kanisa lake. Msikize vizuri. Hiki kitabu kinahusu Yesu na nani? Biblia inaanza mwanzo kabisa, ufunuo wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu Kristo. Sio kitabu kinachohusu ufunuo wa joka, ufunuo wa pembe, ufunuo wa nani, wala husu cha nani ama cha Freemason. Hakihusu chochote, ni ufunuo wake yeye mwenyewe. So mstari wa 9 na wa 10. Anza wa 10 na wa 11.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo,
Siku ya nane akafanyaje? Ikisema ndio, aha, haya unayoona ama unayosikia?
Saba.
Ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikia. Hayo unayoyaona fanya nini? Fanya nini? Yaandike. Sasa angalia mstari wa 12 na 13. Yeye akageuka aione sauti.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami,
Unaweza ukaiona sauti. Nadhani alitaka kumaanisha aliyekuwa anasema na yeye. Akageuka, maanisha anaandika anasema nilione sauti iliyosema nami. Alipogeuka akaona nini, msomaji?
na ilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni.
Ndio mwanadamu wasa anasimulia vazi lake, kifuani amejifunga nini, miguu yake ina sura ipi, uso wake ukoje, kinywani inatoka nini. Anza mstari wa 17. Baada ya kumwelezea hayo, mstari wa 17 mpaka mstari wa 19.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaanguka kama marehemu.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Yule mtu akaweka mkono wake juu yake akamwambiaje?
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndio, siogope. Aha, ndio.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Natazama. Na za kuzimu.
Basi yaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwako baada ya hayo.
Basi uliyoyaona yaliyopo yatakayokuwako baada ya haya. Biblia inasema Yohana alikuwa Patmo siku ya nani?
Bwana.
Leo kuna kinyang'anyiro siku ya Bwana, wanajaribu kuita Jumapili, Dominika siku ya Bwana. Lakini wakati Yohana anaita siku ya Bwana, ndani ya kipindi hicho hapakuwepo na hii shughuli unayoiona leo ya Dominika. Kwa hiyo ni kuibatiza tu, uongo tu. Siku ya Bwana wakati wa Yohana na Agano la Kale na wakati wao ilikuwa ni siku ya saba ya juma, na haijawahi kuwa Jumapili. Ila ufundi wa wanadamu baada ya karne tatu eti wanaita siku ya Bwana. Kwa hiyo watu wanapojadili leo siku ya Bwana ni Jumapili, wanajadili siku ya Bwana, wanadhani Biblia inaandikwa siku baada ya karne 4 au 3. Wakati Yohana anaandika siku ya Bwana, atakushangaa ukimwambia Jumapili siku ya Bwana. Na kwa sababu hiyo alipogeuka akaona kinara cha taa ngapi? Halafu akaonyeshwa mtu mmoja mfano wa na aliwatembea katikati ya vinara vya taa saba.
Mwanadamu.
Halafu maelezo yalivyofanana, halafu alivyomweleza. Sasa swali ni hivi, aligeuka akaona nini? Aliona mtu mfano wa nani? Usipoangalia unaweza ukaishia nikaona vinara vya taa saba. Kinara cha taa saba kinakusaidia tu ujue alikuwa wapi. Maana yake alikuwa hekaluni, chumba cha kwanza. Kinara cha taa saba kinakaa hekaluni. Yaani hiyo anataka kueleza tu alimuona akiwa chumba cha patakatifu. Lakini akamuona huyu na tena akajitaja mwenyewe, na alikuwa nimekufa, sasa nafanyaje? Ninazo funguo za mauti na yeye ndiye anazo funguo. Kwa hiyo kwa haraka kabisa alimuona nani? Alimuona Yesu. Ukisoma mstari wa 20, kinara cha taa saba unaambiwa ni makanisa mangapi? Saba. Kwa hiyo ndani yake Yesu anatembea katikati. Ile Ufunuo 2 mstari ule wa 2 anasema yeye atembeaye katikati ya vinara vya taa saba. Maana yake Yohana alipokuwa Patmo kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Bwana na kwa ajili ya dhiki ya ukweli na uaminifu wake. Wakati Yohana anaandika kitabu hiki ni kati ya mwaka wa 86 hata 96 baada ya Yesu. Kipindi hiki alikuwa ni mtawala mmoja anaitwa Domitia. Domitia alikuwa ndio Kaisaria wa Rumi. Ni miongoni mwa makaisaria watatu waliokusudia kufuta Ukristo. Nero, Domitia, Diocletian. Hawa waliamua kufuta Ukristo kwenye utawala wao. Kwa hivyo ni wakati huo alikuwa hai, alikuwa ni Yohana pekee. Mitume wengine wote walishakufa na waliuawa. Huyu ndiye aliyekufa kwa uzee, na hivyo akamkamata akampeleka kisiwa cha Patmo. Ili kisiwa cha Patmo ilikuwa ni gereza kwa ajili ya kazi ngumu. Wakati akiwa amempeleka kule, ndipo anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Mungu akamletea kinachohusu sio tu wakati wao, lakini na siku zinazofuata na mpaka hasa wakati wako na wakati wangu. Na ujumbe wake ni huu: andika unachofanyaje, kipeleke kwa makanisa mangapi? Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardis, Philadelphia na Laodikia. Peleka yale makanisa yalikuwa yamejipanga mashariki ya Asia ndogo, kati ya kanisa ni kilomita kati ya 48 mpaka 64. Na la kwanza ni Efeso kutoka kisiwa cha Patmo. Kwa hivyo Yesu ana ujumbe, peleka kwa makanisa saba, kwa maana ya namba iliyokamilika. Wakati walikuwa na mateso, walikuwa wamenyang'anywa mali zao, walikuwa wanauawa, sheria ya nchi imewakataa kana kwamba ni vikosi vya uhaini, vya ujasusi, vya mapinduzi ya serikali ya Rumi. Wakati huo wanapigwa vita na Wayahudi wenzao kwa sababu hawapambani kwa upande wa Wayahudi kuleta mapinduzi ya serikali ya Kirumi. Kwa hiyo wamekataliwa na Wayahudi. Wakati huo kwa Rumi nayo imewakataa kwa sababu wanafundisha kinyume na ibada ya kipagani ya Rumi. Na hivyo walikuwa hawana sehemu yoyote. Dhiki Efeso, dhiki Smirna, dhiki kila wakati. Na hivyo Yesu anapokuja anamwambia peleka hili kwa kanisa. Peleka nini kwa kanisa? Kitu gani aliambiwa wapeleke? Kitu gani aliambiwa wapeleke? Anachoona, tuko sawa. Aliona nini? Aliona nini? Gunya.
Naam, aliona mtu mfano wa mwanadamu.
Huyo mtu mfano mwanadamu mpaka sasa hivi nani hajulikani?
Yesu Kristo.
Alichoambiwa ni hivi: usipeleke unachosikia, peleka ulichoona. Nisikilize vizuri. Kitabu cha Ufunuo ambacho kina nyakati hizo zote saba za safari ya kanisa lake, anachotaka ni hivi: peleka watu wale wananihitaji mimi, wakiniona mimi watapitia kila aina ya maisha, watabaki kuwa waaminifu. Usipeleke unachosikia, peleka unachoona. Kabla hujasoma kitabu cha Ufunuo mpaka huko mwisho, ni vizuri uone utangulizi. Peleka Yesu kwa watu wa Segerea, watu wa Dar es Salaam, watu wa Arusha, watu wa Mbeya, popote. Wewe mwambie ndugu zangu wapendwa, Yesu ashughuliki na hii dhiki ya wakati ule, ila anashughulika hawa watu wanahitaji wanione mimi, wakiniona mimi watakuwa waaminifu hata kufa. Na siku zote kitabu cha Ufunuo kina lugha hii. Ukisoma sura ya 5 mstari wa 5 anasema mmoja wale wazee akamwambia, njoo nitakuonyesha mojawapo ya simba wa kabila ya Yuda ameshinda apate kufungua kitabu na mihuri yake. Huyo ni mmoja wapo ya wazee 24. Alipogeuka ili aone, hakuona simba wa kabila ya Yuda, aliona mwana kondoo aliyechinjwa. Andika, peleka ulichoona. Waambie hivi, Yohana anaambiwa na mzee kwa kusikia ni simba wa kabila ya Yuda. Simba ni nembo ya vita, nembo ya ushindi, nembo ya utawala, nembo ya mamlaka na uwezo. Kwa hiyo mzee alimwambia anayefungua kile kitabu ni simba wa kabila ya Yuda, akimaanisha Yesu ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu. Ila Yohana alipoona haoni simba, anaona mwana kondoo, na alimwambia andika upeleke ulichoona. Nini? Kwa nini mwana kondoo? Huyu simba ni mshindi ndio, lakini hajashinda kwa ubabe, ameshinda kwa tabia. Ameshindaje? Amechinjwa. Ameshindaje? Ni mnyenyekevu na ni mtii hata mauti ya msalaba. Waambie hivi watu hao kuanzia Efeso mpaka Laodikia watashinda kwa tabia na kwa kifo cha Yesu Kristo. Peleka vile unachoona. Ukienda sura ya 7 akaona malaika anasikia malaika anasema usiachie pepo, ule mstari wa 3 na wa 4, mpaka tuweke muhuri kwenye paji la uso zao. Na alafu hesabu akasikia ule mstari wa 4, 144,000. Na leo kuna watu wanapoteza muda sana juu ya 144,000. Na hicho Yohana alisikia.
Lakini ukisoma mstari wa 10, alipoona, anaona mkutano usiohesabika, watu kutoka kwa kila taifa, lugha na jamaa na kabila. Halafu malaika akamuuliza mstari wa 12, akamwambia hivi hawa ni wakina nani? Halafu yeye akasema, Bwana wangu wajua wewe. Yule malaika akamwambia, hawa ni wale wamfuatao mwana-kondoo kila afanyako nini. Soma mstari wa 14, Ufunuo sura ya 7.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe? Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Akamwambia, hawa ndio wanaotoka katika dhiki iliyo kuu, ndio
na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
damu ya mwana kondoo, mavazi yao wanafanya meupe kwa kifo cha Yesu mwana kondoo aliyechinjwa. Halafu
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na wanamtumikia mchana na usiku hata katika hekalu lake.
cha Mungu wametoka katika ile dhiki kuu. Hapa hasemi tena 144,000. Hapa anasema ni mkutano mkubwa. Alisikia wanaowekewa mihuri 144,000. Alipoona haoni 144,000, anaona mkutano usiohesabika. Kuna lugha yake. Kwa nini anatumia 12 mara 12 mara 1000? Kwa sababu ni mahesabu ya Kiebrania. 12 mara 12 mara 1000. Lugha ya Kiebrania haina takwimu zaidi ya 1000. Namba yao kubwa ya mwisho ni 1000. Kwa hiyo ndio maana ikizidi hapo anasema 1000 mara 1000, 10,000 mara 10,000. Hawana, hakuna cha laki, hakuna cha milioni. Elfu yao ya mwisho ni 1000. Kwa hiyo akifikia hapo anasema tu ni kama mkutano usiohesabika. Ukipiga mahesabu 144,000, amewataja yeye mwenyewe kwenye Ufunuo sura ya 14, hao ni malimbuko, first born. Hao ni wale ambao Yesu anawakuta wakiwa hai, walipitia kwenye ile dhiki kuu, lakini wale waliowekewa muhuri hawahesabiki. Ni wengi waliotoka kwenye ile dhiki na vitisho vya nguvu ya mnyama. Hao wamefua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Wapelekee unachoona. Maana yake watakaookolewa ni wengi mno. Maana yake watakaokuwa waaminifu wakati wa mwisho sio wawili, sio 144,000, ni watu wengi mno. Kwa lugha nyingine, ukiamua kutokuwa mwaminifu, usidhani ya kwamba mko wengi watakaoshindwa. Watu wasiohesabika mkutano wameshindwa. Wameshindwa. Ni waaminifu. Waaminifu wao sio wa hivi hivi tu. Tusome mstari wa 11 na Ufunuo sura ya 12. Wanamshindaje huyu Ibilisi? Wanamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ufunuo wa 12 na mstari ule wa 11.
Na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
Wanamshinda kwa kile ambacho Yesu alifanya msalabani
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakupenda maisha yao kwa gharama ya nini? Maana yake walikuwa waaminifu mbele ya mauti, sio waaminifu ambao hawakutana na mauti. Sikiliza, kanisa hili ambao unapigana na Ibilisi, ambaye Ibilisi anajua wamesalia, hawa watu hawapendi maisha yao, wako tayari fanya utakachofanya, ni waaminifu hata kufa. Kanisa la wakati wa mwisho lililosikia waliosalia, sifa yao kubwa ni hii. Anaeleza sifa yao kubwa ni hii: hawa watu ni waaminifu kwa gharama iwayo yote, kwa gharama. Watafukuzwa kazi, watabaki kuwa waaminifu. Wataugua, watabaki kuwa waaminifu. Watakosa fedha, watakuwa waaminifu. Watatishiwa kifo, watakuwa waaminifu. Huwatishii moto, huwatishii kazi, huwatishii wenzi, huwatishii chochote. Unachoweza kuambulia ni uhai wao, lakini sio utiifu wao kwa Mungu. Leo kinachoendelea kwenye hili kanisa ambacho nafanya wengine waone kama ni Laodikia, wameshindwa kuelewa. Yeye alisema kuna ngano na magugu, the militant church, kanisa liloko vitani, na ana ujumbe kwa ajili ya watu hao ili wawe waaminifu. Ndio maana yale makanisa saba Kuna sentensi 7. Anaanza kwa malaika aliyoko Efeso andika. Akimaliza hivyo kwa makanisa, malaika aliyoko Smyrna andika, kwa malaika aliyoko Pergamo andika, kwa malaika aliyoko Sardis andika, mpaka anaingia Philadelphia, anaingia Laodikia. Anaanza kwa kanisa la wapi. Kisha jambo la pili anaanza kujieleza yeye ni nani anayekwenda kusema haya ndiye asemaye huyu, haya ndiye asemaye huyu, haya ndiye asemaye huyu. Yaani kanuni ziko 7 pale. Moja, anaanza kwa malaika aliyoko kanisa fulani. Mbili, huyu ndiye asemaye haya. Tatu, akishatoka hapo anakuja, najua matendo yako, najua uketipo, najua una jina lililo hai lakini umekufa, najua hiki na hiki. Na utaona mstari ule wa pili, najua. Mstari wa 9, najua. Sura ya pili utaangalia mstari wa 13, najua. Nenda mstari wa 19, najua. Sura ile ya 3 mstari wa 1, najua. Sura ya 3 mstari wa 8, najua. Sura ya 3 mstari wa 15, najua. Yaani maana yake ni kwamba anajua kinachoendelea kwa watu wake. Anajua. Akimaliza anajua, anaanza kukosoa. Kama sio kukosoa, kuna makanisa mawili tu ambayo ya kukosoa. Kama sio kukosoa, anawatia moyo. Hiyo ni hatua ya 4. Akitoka hapo anatoa ushauri, what to do. Kama ni toba anasema tubuni. Kama ni hatua fanya hiki. Hiyo ni jambo la 5. Akitoka jambo la 5 anakuja na lugha moja ambayo sasa sio tena wingi, ila ni mtu mmoja mmoja. Yeye aliye na sikio na asikie. Kila kanisa, hatua ya 6, aliye na sikio asikie. Na ya mwisho anamalizia na ahadi za ushindi. Yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Kwa hiyo mpaka yale makanisa yote 7, yeye ashindaye. Kwa hiyo hapa anadili na kanisa la Kikristo katika karne zote, huku sura hiyo ya Ufunuo 12 anakuletea kanisa la wakati wa mwisho litakalotumika kualika ulimwengu mzima katika usafi wa neema ya Mungu. Wewe ni miongoni mwa wajumbe, watu wa namna hiyo ambao ndio wanafananishwa na malaika watatu kwenye ujumbe unaokwenda kwa huyu waliokaliwa na joka kwenye mchanga wa bahari, ambao nguvu ya kidini, mnyama kutoka majini na mnyama anayetoka nchi kavu, wanapopambana kuhakikisha ya kwamba wanateka ulimwengu. Na hapa wewe una kitu cha pekee. Hapa kuna jambo la pekee. Ukisoma ule mstari wa pili, Ufunuo sura ya 13, joka anampatia mfumo kiti chake cha enzi. Soma hapo Ngunya, Ufunuo sura ya 13 na mstari wa pili na mstari wa 3. Alafu matokeo yake wakazi wa dunia wanashangaa. Hebu soma hapo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Mfano wa chui, ndio.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Aha. Joka ndiye anampatia mfumo huo mamlaka na nguvu na enzi. Mstari wa 3,
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
na pigo lake la mauti. Dunia ngapi?
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule,
Wakamstajabia mnyama yule, wote wakamstajabia. Sasa kinachonishangaza mimi ni hivi, hawastaajabu alafu wakapona? Hapana. Soma mstari wa 8. Soma mstari wa 8.
na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu,
Wote watamsujudu huyo mnyama.
kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuweka misingi ya dunia.
Watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu huyo mnyama, kila ambaye jina lake alikuandikwa kwenye kitabu cha ushirika cha kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea. Yeah? Umesikia kuna kitabu cha ushirika Segerea hapo kinatajwa? Mimi nikikuona wewe nikisafiri nikienda mahala ninakuwa Mkristo. Wale wanaonijua wakitoka ninakuwa mpagani. Si unalinda ushirika hapa Segerea? Ni kulinda ushirika ili watu wajue na wao wanarudisha zaka. Kwa hiyo unajaribu, unatoa sadaka, na kwa sababu kwenye vitabu vikionekana unaonekana mwaminifu, 10,000, 50,000, milioni 5.
Na ndio maana wakifanya harambee ambayo ni nje ya system ya kanisa ya Biblia, fulani anatupatia shilingi ngapi, anakuja wale mnanipamba, Mchungaji Semba ni mtu wa Mungu sana, amefanya kazi kubwa mno. Kwa kazi hii najua Mungu amewahi kutumia sana. Na nikishashika mic hapo, umenining'iniza kwenye kitanzi hapa, umenifanya mkubwa kama Bumunda. Tatoa mifuko 200, alafu nasikia wapambe amina. System ya ulimwengu ya utoaji leo ina nafasi kwenye kanisa hili. Biblia haijawahi kusema hivyo. Biblia inasema viongozi, kama kuna hitaji waje waambie watu, tunahitaji miondo kadhaa, tunahitaji mabati kadhaa, tunahitaji fedha kadhaa, tunahitaji mchele kadhaa, tunahitaji hiki na hiki. Watu wa Mungu nendeni, zungumzeni na Bwana, leteni. Halafu leo eti mtu anakuja hapa anakutana wengine mpaka tunawaenda, sisi ni wazee tunawasumbukia mpaka tuwabembeleze, tuwapepee. Wewe wazee, acheni hiyo kazi, kama mnafanya achaneni nayo. Kama waleti wachane nazo. Mbona msema amina? Hivi ni ninyi ama ni wana ambao wajaji? Unajua, wewe niwaambie, kama tuna upagani, ukitaka upige upagani, leta utume hapa. Tunahitaji kwa kazi ya Bwana, leta mifuko ni hii, leta hii ni hiki, vigae ni hivi, hiki ni kile, leteni watu wa Mungu mkalete. Halafu uone wanaoitikia. Nataka niwaambie, spiritual growth ya watu utaipima kwenye ministry. Lakini unapoona mtu mpaka tukamuombee, tunamuombea na shida gani? Kwa hiyo biblical methods, ukienda kwenye Biblia hatuna hiyo tunaiona leo. Na tuna ushabiki na wengine wachungaji tuna ushabiki naye. Tunalenga hela zao na sio mioyo yao. Watatoa vitu kwa sababu Mungu hahitaji hela, hahitaji nondo, hahitaji vyuma. Hata hivyo atakapokuja atachoma vyote kwa moto. Kitu gani anapeleka mbinguni? Takataka gani atapeleka huko? Anayo science. Watu wanaojua kazi aliyowaitia, watu ambao ni waaminifu, watu ambao ni wa kweli, wataleta kwa kazi ya Bwana. Lakini kama wale ambao hawajajua, wanataka watambuliwe, wabembelezwe, wapigiwe magoti. Alafu mtu anasema mimi nikihama hapa kazi ya Mungu itapata shida sana. Haipati shida ngo. Baki na vitu vyako. Ulilikuta ile kanisa linasonga mbele na utaliacha litasonga wapi? Unajua usije ukafikiri wewe. Bahati nzuri sio mimi, ni wale ambao hawajaji. Sina hakika ni mimi. Hao ni waaminifu wa Bwana. Watu ambao hawatapenda maisha yao hata kifo. Kanisa la Mungu wakati wa mwisho, kama hawawezi kukubali kwa gharama yoyote kwa sababu ya Mwokozi wao, hawakupenda maisha yao hata kifo. Yaani wanasema kwamba hao walio kwa damu ya mwana kondoo wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Halafu anakueleza hivi, hawakupenda maisha yao hata kifo. Wanao utume kwa ajili ya watu na wanajua Mungu amewaita kwa kusudi maalum, na wanafanya hivyo kwa sababu wamenunuliwa kutoka kwa wanadamu, kutoka duniani. Wao ni waaminifu kwa gharama yao yote. Ndio maana unapofikia hapo, isiyo nani anasema ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Yesu anajua wanateswa, Yesu anajua wako hivi, lakini akija kwao anaambia peleka, waambie mimi nilikufa na sasa nafanyaje kifo. Na hapo kuna ujumbe, usiogope. Hakuna kitu kinatishia maisha yetu. Ikiwa hatuna Yesu tutaogopa kifo. Kinachofanya tuwe waaminifu sio swala lingine lolote, ni kifo, ni kifo tu. Ndio maana Yesu anajitambulisha kwa Yohana, mimi nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Waambie watu wa Efeso, waambie watu wa Smirna, waambie watu wa Pergamo wanaokaa kwenye kiti cha joka, wenye mateso na dhiki. Na bado ninawaambia kuna siku 10 za mateso, 10 years za kukatwa shingo, za kuchoma moto. Yesu asemi ya kwamba naenda niwatoe kwenye shida, ila anawaambia Yohana, andika, peleka ulichoona. Mimi nilikuwa nimekufa, ni hai.
Maana yake nina ufumbuzi wa kifo. Wa kifo ukiwa mwaminifu, nina ufumbuzi. Ukristo ni watu walio na ufumbuzi wa kifo. Ndio maana Yesu alisema Ufunuo sura ya 2 mstari wa 3, uwe mwaminifu mpaka kufa. Leo eti tunaambiwa ukifanya hivi utafanya hivi, ukifanya hivi utakuwa hivi. Siku moja mtu mmoja anawaambia wasichana, anawaambia, nani mchungaji mwenzangu huyo? Anasema msichana ukiwa mwaminifu lazima utaolewa. Uaminifu unalipa. Nikamchungulia hivi. Ni uongo, ni uongo. Hatuna fungu linasema ukiwa mwaminifu utaolewa. We don't have such text. Biblia inasema endelea kuwa mwaminifu hata nani? Hata kifo. Na leo huyu amekuwa mwaminifu msichana huyu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Hakuna anayekuja mfano mwaminifu. Na akibagua anasema anajifanya. Tutamuona hapo wanakuja wale wasichana waliokwisha toa injini ya Benz wakaweka ya 4, wakatoa ya 4, wakaweka Suzuki Escudo. Na walishachomoa, alafu ndio wanapanda pole pole, panda pole pole dada. Yuko ndani ya shela. Lakini hapo watu wanajua huyu alishachomoa injini na hakuna uaminifu wowote, wanafunga ndoa. Alafu unamwambia msichana eti ukiwa mwaminifu utaolewa. Unamjengea mazingira ya kutekwa na Ibilisi. Be faithful unto death. Yesu hajatuita tuwe waaminifu. Ndio maana watu wengi wanasema ukiwa mwaminifu ukarudisha zaka, Mungu atakubariki. Halafu nanukuu Malaki, leteni zaka kamili, kiwemo chakula ghalani, uone bado isipo nafasi ya kutosha ama la. Na huyu anayefundisha hilo fungu muulize swali, niambie tangu ukiwa mwaminifu na miaka mingapi? Atakwambia 10. Kwako palishaka jaa. Ni utapeli tu. Lile fungu halimaanishi kujazwa, halina uhusiano wowote. Na tunaleta ishara, tunaleta ushuhuda fulani alipokuwa mwaminifu Mungu alifanya hivi. Na hapa kuna wapagani chungu nzima na wanabarikiwa mali za dunia na tena wanaongezeka. Ndio wanawaambia wenzako kwamba wewe unafunga na kuomba ujenge nyumba, wenzako na majumba hawajawahi kuingia hata kanisani. Una akili kweli? Mungu wako ni mdogo kiasi hiki? Ni kama wale wanafunzi ambao wakiingia mitihani wanafunga na kuomba, na wenzako hapo wanapasua A division 1, hawajafunga wala hawaombi. Hivi usikae tu ufikiri hii ni kitu gani kinafanyika hapa? Mungu hajatoa sala kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Ile ni silaha ya kiroho, inamlinki mtu na Mungu. Haimlinki mtu na vitu, haimlinki mtu na afya, haimlinki mtu na haimlinki chochote. Mungu anachosema waaminifu wangu, tunaporudisha tunaueleza ulimwengu Mungu anaishi, ndiye mtoaji, ndiye mmiliki. It's about relationship. Hii sio mchezo wa biko huu. Nikitoa hii Bwana atanijaza. Nenda ukacheze biko huko nje, na sio utoaji wa zaka. Hii sio biko. Na kama unatoa na urudisha kwa uaminifu, huku macho yako yote yametumbuka ukisubiri biashara inoge, utaendelea kukinywea, kwa sababu sio mchezo wa biko. Hii ni habari ya uaminifu. Mmiliki ni Mungu na anayenitunza ni yeye, na mimi ni mtoto wake, ananitrain juu ya tabia, sio biko. Na leo watu wengi wanaonekana kuwa waaminifu wa zaka na sadaka, lakini kumbe vichwani mwao wamejaza wapokee. Ingelikuwa ni hivyo, sisi haya magorofa yote ingekuwa ya Waadventista. Huyo Mungu sataonekana katili sana. Tumewarudisha namna hiyo na hatuna hata orofa kadhaa. Inasaidia nini basi? Kwa hiyo mtu akiendelea kuwa mwaminifu kwa mali za Bwana, baada ya miaka 5 hakuna chochote, anakaidi. Mwisho anaona Mungu hamjui, kwa sababu tumemtrain ambacho sio fundisho la Biblia. Fundisho la Biblia sisi tunafanya hivyo kwa kuwa sisi ni watoto wake, sisi ni waaminifu kwake. Ametupatia tabia ya mwanaye, watu ambao ni waaminifu hata kifo, hawakupenda maisha yao hata kufa. Sio wale ambao wakiona shida hawawezi kurudisha, hawawezi kutoa, eti kwa sababu watakufa njaa, watafukuzwa kodi. Wale ambao ni waaminifu hawafanyi hivyo si kwa sababu wasifukuzwe kazi, ni waaminifu kwa kuwa ni tabia yao kuwa waaminifu. Hao ndio Mungu anaotafuta, kanisa ambalo Ibilisi anavita nao, sio wanaorudisha zaka, ila wale ambao ni waaminifu, hawapendi maisha yao hata kufa.
Afya yao ikiharibika bado ni waaminifu. Sio wale wanaosema Mungu niamshe. Huyu mchungaji Semba ndio kazi kubwa anafanya hapa Segerea. Huyu mtumishi wako bado ana kazi ya kufanya. Alikuwa wapi alipokuwa hai? Mpaka unang'ang'ana hivi hawezi kupona. Kufa taratibu na kwa amani ya Bwana. Usijibanze kwenye kazi ya Bwana. Nataka niwaambie maombi yetu mengi yana mikorogo. Umesahau, tunajua kidogo sana. Na hivyo inafanya mpaka mtu asipotembelewa kanisa na niko hospitalini, hajaonwa na wazee, hajaonwa na mchungaji, akipona anasema kanisa hilo ni la wenyewe, lina ubaguzi, mimi nimeliacha. Wakati ulikuwa hospitalini pale ulikuwa na Yesu hapo kwenye kitanda. Wewe umekodoa macho na masikio hivi, mnasubiri wanadamu. Hivi huu utoto utatoka lini? Una Yesu kitandani, una Yesu nyumbani kwako, una Yesu hospitalini. Na yeye alisema nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa nani? Malaika wa Bwana ufanye kituo akiwazunguka na kuwaokoa. Wewe umekazana macho unalilia mchungaji Kibutu, ndio unayelilia. Hawajakuona. Hiyo tu. Hiyo peke yake hawajakuona. Sifa la kanisa la watu wa Mungu wa mwisho, hao watu wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Hao watu wanaishi kwa neno na ushuhuda wake. Hao watu hawapendi maisha yao hata kifo, kwa sababu upendo wao uko kwa Mwokozi wao. Ni waaminifu, wanamfuata mwana-kondoo kila aendako. Na hivyo ndio maana akasema wote wasioandikwa kwenye kitabu cha nani? Cha uzima, sio cha Segerea. No, kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Soma hili fungu la mwisho, Ufunuo 17 mstari wa 8. Sio tu wanaoshangaa ule mstari wa 3 kwamba dunia yote ikashangaa. Hawa wanaoshangaa ni nani hao? Sikiliza Ufunuo 17 na mstari ule wa 8.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, na yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu
Alikuwako, hayuko. Aha. Wakao juu ya nchi, hawa ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo
watastaajabu
watashangaa.
wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Alikuwako naye halafu nisikize vizuri, Ufunuo 13 alisema mstari wa 3, watu wote wakashangaa. Halafu mstari wa 8, ambao wote hawakuandikwa watasujudu. Ufunuo 17 mstari wa 8 anasema hivi, watakaoshangaa, watakaostaajabu ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Tunajua nguvu ya kipapa inakuja. Tunaelewa Jumapili itatangazwa. Tunaelewa kuna dhiki hii na hii itafanyika. Ila watakaoshangaa, watakaowashawashwa masikio ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Na Biblia inasema waliandikwa lini? Hawaandikwi baada ya kusikia hiki na kile. Mimi wanashangaa watu wanapofuatilia sijui wapi imekuwa hivi, Jumapili na karibia. Wewe nikwambie hiyo haitakusaidia, haitanisaidia. Kinachonisaidia ni kimoja tu, watu ambao ni waaminifu. Ije chochote kitakachokuja, imradi jina lako liko kitabu cha uzima cha mwana kondoo, hakuna kurudi nyuma. Pawepo na mateso sio aina gani, hakuna. Biblia imetuhakikishia wale ambao wameandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo hawatasujudu, hawatashangaa, na hao ni wale walioshinda dhambi. Tunaandikwa sio kwa kuomba, tunaandikwa kwa kushinda dhambi kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Heri yeye asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika, kwa maana wakati huu karibu. Akarudia mstari ule wa 7, naja upesi, na tazama niwaje na mawingu, na kila jicho litamuona. Akarudia sura ya 3 mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Akarudia mstari wa 22, sura ya 22 mstari wa 7, naja upesi. Mstari wa 12, naja upesi. Mstari wa 20, naam, na uje Bwana wetu Yesu Kristo.
Yuaja upesi. Kanisa la Mungu la mwisho linaishi kwa ahadi, Yesu yuaja upesi. Na wale wanaojua Yesu anakuja upesi hawatacheza na maisha ya dhambi haya, kwa sababu Yesu yuaja upesi. Kilichotegemeza kanisa wakati wa dhiki ile na machinjo ya karne zote ni hii ahadi, naja upesi. Ndicho kilichofanya wanawaka moto huku wanaimba nyimbo, wanaburuzwa kwa wamefungwa na farasi huku hawana shida yoyote. Nini? Yesu yuaja upesi. Kinachofanya dhambi inapata shida, inapata nafasi maishani mwangu ni kule kusahau Yesu yuaja upesi. Nikisahau Yesu yuaja upesi, nitaona dhambi inakuwa tamu, ninakuwa wa kawaida, mara leo hivi, mara leo hivi. Lakini wale wanaojua ni wasafiri, ni wageni, ni wapitaji, kauli ya Yesu naja upesi inapo keep on ringing, watabaki kuwa waaminifu hata kufa. Hili ni kanisa la Mungu wanaobebwa na ahadi, yuaja na mawingu, yuaja upesi. Na uitikio wake umekuwa siku zote, naam, na uje Bwana wetu. Kitabu cha Ufunuo kinamalizia na itikio la kanisa, na uje Bwana wetu. Ule mstari wa mwisho 21 unasema tu neema ya Bwana Mungu wetu. Sasa anamalizia tu neema na ushirika wake ukae pamoja nasi, lakini yale maneno anamalizia, tuko tayari Yesu njoo. Si kwa sababu tuna dhiki ya maisha, si kwa sababu uchumi wetu umeyumba, si kwa sababu ya ugonjwa ama saratani, ila tunaposema Yesu na uje upesi ni kwa sababu sisi ni waaminifu kwake. Mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako, na uje upesi Bwana atusaidie kuwa waaminifu kwake kwa hali yoyote ile ndani ya safari hii, kama wasafiri na wapitaji. Simama mchana wa leo. Mungu wetu, asante kwa kanisa la wakati wa mwisho. Unafahamu yote yatakayojiri kwa watu wako. Kwa sababu hiyo umetupatia ufumbuzi mwanzoni. Ulishinda kifo na kaburi, ulikufa na unaishi milele. Hakuna adui wetu anayeweza kutuletea kuogopa kwa uaminifu kama mauti. Na kwa sababu umeshinda kifo na mauti, kaburi, hatuwezi kuleta udhuru wowote wa kutokuwa waaminifu kwako. Tusaidie kukupenda Mungu wetu, watu wanaokubali nafsi kupotea kwa ajili yako. Tumesimama kwa sababu ya neema hiyo hiyo, na uje Bwana wetu. Tuishi kama watu wanaosubiri kuja kwako mara ya pili. Tufanye kazi tukijua unakuja upesi. Maisha yetu yanayojitenga na dunia yenye dhambi yahamasishwe, Bwana wetu yuaja upesi. Bariki kila mmoja wetu mchana wa leo, na hata yale ambayo ni mahitaji yetu ya uzima huu wa sasa, ukatutendee hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo, amina.